Narua
I want to share on a message laying a new foundation, a new pattern for your life and destiny.
inkwenda ikugakira uteto kurekera foundation enjeru wakapata nenjero kimaisha jaku na destiny ku rikwemeretwo na Murungu.
Libarikiwe jina la Bwana. Nilianza kunena juu ya kuinua madhabahu
Indanjire kwaria kukwiria madhabahu
kwa ajili ya maisha yako na familia yako.
na ntoba maisha jaku na family yaku
Na nikasema maisha haya ni vyema kuelewa.
na ndauga maisha jaja imo maana mono kuelewa
Maisha yetu hapa ulimwenguni yanatawaliwa na madhabahu.
maisha jetu aja nthigurune ijo tawarwo i madhabahu
Na madhabahu yaliyo na nguvu ndiyo yanakuwa na usemi.
na madhabahu jara jena inya ijo jethera jena kaju twiyamwe ndauga uju ati madhabahu
Tuko pamoja? Nikasema hivi ya kwamba madhabahu ndiyo huwa yanatetea watu.
ijo jatetaira antu auga ati
Nikasema ya kwamba battles of destiny, they are battles of altars.
ndoa cha destiny indoa cha madhabahu ndoa cha destiny indoa cha madhabahu
Vita vya hatima ni vita vya madhabahu. Na nikasema hivi, na nataka ingie kwako leo.
na ndauga uju na inkwenda butonya ndene kunarua
Madhabahu yanao tolewa dhabihu, yanao kila wakati shughulikiwa,
madhabahu jara jaitairwa dhabihu jara jonthe ukagita konthe ijashughulikairwa ijaukaira
huwa yanaimarika na yanapata nguvu.
na jakethera jena inya
Wapendwa, katika jamii zetu tulizaliwa katika familia ambazo madhabahu yaliinuliwa miungu, madhabahu ya utamaduni.
endo ki family chetu itwachiarirwe ki family iria madhabahu chokereirwe mirungu madhabahu ja undini Ameru ibokumenya na inya antu baetura riri itokeriria madhabahu inya mantu ya ruchiaro
Wameru mnajua, na hata watu wa maeneo haya tuliinua madhabahu hata ya mambo ya Getiaro. Ikuwa tu kitu iko juu juu, ile ni madhabahu, na kuna vitu vinafanywa.
jari madhabahu na kwi into bithithagua
Yale mambo huwa tunafikiria yaliondoka tu, yapo.
jareo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
That's why watu wengi wanaogopa hata wachawi na waganga na mambo ya Getiaro kuliko kuogopa Mungu na Roho Mtakatifu.
Giotomia antu babaingi bakira marogi na ruchiaro na lakini batikira Murungu ndiria kubwira
Niko hapa niwaambie, walipoinua madhabahu, hawakuinua madhabahu kwa kuongea tu, waliinua madhabahu yakiwa wanatoa sadaka.
rera bokeriria madhabahu batokeriria madhabahu na kwaria yake baokeriria madhabahu bakita sadaka bathinja mburi
Wakachinja mbuzi, mbuzi ambaye haikuwa mgonjwa, kondoo ikachinjwa, damu ikamimina, wakamimina ile damu na wakaweka maagano.
mburi ĩrĩa ĩtachĩtwe ng'ondu ĩtĩgĩthĩnjwa ndamu yeturwa betura damu ĩrĩa na bekira magano
Sijui kama wewe uko kama mahali nilizaliwa.
ntikumenya ugakwetha wĩ nchiari
Kulikuwa na utamaduni, watu kabla hawajakula kitu kwanza wanamwaga chini.
ikwari no utamaduni mbere batura kintu ntikumenya kothero batura
Sijui kama umewahi kuona kitu kama hiyo, wanamwaga na wazee walikuwa wanamwaga. Kumwaga kwao si ujinga, wanashughulikia madhabahu.
abatura gutura kwao ti uchinga kwi madhabahu baushughulikira
Wanasema hatuwezi kukula kama hawajakula.
bariuga tutumbe ikuria batirite uti ubona lakini bareo maisha ikiro
Waoni lakini wako. Maisha ni kiroho. Salimia jirani yako, mwambie maisha yetu yakiasiliwa yanatawaliwa na roho.
kethia muturi umwira maisha jetu jakiasiria ijo tawalwa na kirundu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nikasema ni vizuri watu wa Mungu tukiokoka
Na indauga ibwaga antu ba Murungu tonoka
tuelewe tulipotoka katika ufalme wa giza.
twelewe leo tumire na aria mundune
Ufalme wa giza ulikuwa na mitindo yake.
onene ba mundu ibo ari na mtindo twatonya kiri unene ba Murungu uria bwi unene ba weru kwi mantu tubati gutiga kwi kurita
Tukiingia katika ufalme wa kiungu ambao ni ufalme wa nuru, kuna mambo tunaacha. Kuna kutoa mavazi yale tuliyavaa zamani na kuvaa mavazi mapya.
kwirita nguo iria twekaira mbere na gwikira nguo injeru tukarita nkuru tugekira nguo injeru
We take off the old, we put on the new. The old was comfortable when we were there, but it is
uria nkuru ibwarita
outdated in the new kingdom.
lakini botena inya kikirundu
I came that I may talk to the people of Mikinduri.
mbejerekia na boba ikwaria na tuba Mikinduri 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 kai kagita kenu
Mikinduri, Mikinduri, Mikinduri. This is your season. This is your 8th day of this prayer revival.
entuko yenu ya inyanya kiri mirongo eja
Number 8 is a number of new beginning.
na inyanya inamba ya mantu amaero narua ingotangasa patane njeru ingotangasa patane njeru
Today, I declare a new pattern. I declare a new pattern. If people died prematurely in your family, it shall not happen again.
kwethira antu ibakuja mapema kwenu itikarika kairi
You shall fulfill your days.
buka ujurania ntuko ciaku
If there is a pattern of killing people through cancer, of high blood pressure and stroke, today, by the anointing of the Holy Ghost, I cancel it in the name of Jesus.
kwethira kwina pattern ya kuraga antu na cancer narua gukurukira maguta kirundu kujaunanga riitwa ria Jesu nthikira
Listen to me. Today We are registering in the realm of the spirit.
Narua tukwandika kairi ndere kirundu.
I pray that you may come tonight.
Inkuramba kirira wije utuku.
We are registering in the divine realm.
Atukwandika kinde kirundu na kiria tukauga giakarikaja.
And whatever we say, it shall happen here. I decree and I prophesy.
Ingutangasa na kuroria
Whoever said you not go forward, they either comply or they go under.
uria ugire utita mbere no mwanka itikiria kana ete nthi.
Those that have vowed this church will not continue.
Baria baugite kanitha itita mbere
They don't allow you to have rest and peace.
bati ugwitikiria gwetha wina thiri bakanokwa
They will be laid to rest so that you may continue doing what God has called you to do.
kenda wendere kuthithia kiria Murungu agwitite uthithie.
Salimia jirani yako, mwambie I'm in the light family.
Kethia muturi okuo muria ndi kifamily njega,
Mwambie I'm in the light family.
muria ndi kifamily njega.
Mupatie high five, mwambie you are my brother, you are my sister.
Muringe 5 mure wi mutano baba na mutano mami.
We are a company. Rapota rika tarabragadisa. I declare we are a family.
Ingutangasa twi familia.
Natangaza nobody is more here.
Guti mtu aya munini aja
If you become small, you are on your own. Oh.
kwethera ukanyia ugokethera wi wenka narua wi wenka
Today you are on your own. If you do a business like a small person, you are on your own.
kwethera ukathithia biashara ja mtu munini wi wenka.
Today we came to usher you to greatness.
Tweja tweta igwikira kiunene,
Today we came to usher you in greatness.
tweja kugwikia kiunene.
Receive divine ideas.
Amukira idea cia kimurungu, amukira ume bwa Murungu, ukoguurirwa kwa Murungu.
Receive the divine wisdom. Receive the revelation of God. Lift up your hand and say, I can never be small.
Ukiria njara cia kombe untegia unite kamwete unte mbirikimo thikira rĩrĩa Murungu ambĩtĩre
Say, I am not a dwarf. Listen to me. When God called me, He told me, I have planted in you a seed of greatness.
ambĩra kwanda mbeu ya unene
I don't give birth to pygmies. I don't give birth to pygmies.
unte ante chiara
Mimi huwa sizai birikimo.
tochiara mbirikimo
I give birth to the giant.
nchiara giant
I give birth to champion.
nchiara champion jamu taujo ote mbirikimo ojo te mbirikimo ay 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 mbetera kubwira kwetha kuthithia kuthugania kunini ugwe wi wenka ino wa omuchindi omuchindi ono omuchindi omuchindi ino mubakama umumbani
Like this one. This is not a dwarf. This is not a dwarf. Ay, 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 ay. Hey! I came to tell you, if you're thinking small, you're your own. Who is an overcomer? A victor. Who is an overcomer? A victor. Who is an overcomer? A winner. Salimia jirani yako, mwambie we lead.
kethia muturia
Tell your neighbor we lead.
atutongeragia bangi batuthiata
Others follow. Mind your own business.
thugania mantu aku
If somebody will feel bad because of saying like that, it is me who have said you say your own.
kwethira mtu akaigua mai na ntoboku iyo nda uga boku.
Hello?
Alo ndauga alo bore aja
I say hello. Are you still here? We are laying a new foundation.
atugwaka misingi meru na musingi wa mbere
And number one foundation we are laying in this house today is to honor the men and women of God.
atugwaka kinyomba iji narua igote antu ba Murungu kuma narua ntibati kuigua ugwe kindukeku
From today, I should not hear you in your shop entertaining any story of a man of God, whether he is this one or the other one, whoever he is a man of God, keep them off.
ukitikaria story ine mu ntombe ya Murungu ukawaria na antu bobo
They are not your equals, they are not your business.
bau ti ngugi ciaku.
Hello?
Hello kindena kanisa iji
In the church, don't be a person who abuses people in power.
ukethira wi muntu uria akwathangikia bangi kinya Biblia iriuga kira Murungu kira Murungu athikira munene enda endo
The Bible says, fear God. Somebody say, fear God. Honor the king. Love the brotherhood. Salimia jirani yako, mwambie lazima tupendane.
kethia muturi oku mura no mwanka twendane.
Hello.
Alo
So, number one altar that you don't joke aloud with
mathabau ja mbere jaria utibati guchetha najo i mtu uria aragia maishene jaku.
is a man who speaks to your life. Some people say, I don't need a man. You need a man.
Antu bamwe bauga nte unwende unubatere mtu nubatere mtu
Oh. You need a man. You are so powerful.
wewe na inya muno
But you needed someone to come in this world.
lakini no batere mtu kenda eja kinde guruije mami akuna are okusukuma kenda weja
Your mother was there to push that you may come. Na ukifika hapa, I don't care about man, me, I don't need, mimi sitaki mtu, mimi ninaweza.
onte kwenda mtu uno ari no batara mtu
You need a man. Oh. You need a man. I also need a man.
inya uni nkubatara mtu
So that mentality ya kusema sote tuko hivyo, hakuna mtu anajali, mimi sitaki mtu, unataka mtu.
kumathugania jau no kubatara mtu.
God works through people.
Jesu Murungu aitango na gukurukira antu aitango gukurukira antu kire gukurukira antu bawe kono monka withire wi makini mbwire kintu
He ministers to people through his people. So you must be sensitive. Can I give you something? I see a young girl in a of a man who is very senior,
inkona mwari umunini Ndene nyomba ya mtu umunene muno.
a commander of armed forces of Syria, the man and leprosy.
Commander wa armed forces. Mtu nari na aetawa Naaman.
His name is Naaman. But there was a slave girl from Israel
Iko ari na nkombo kuma Israeli.
taking care of that, just a slave girl, a maid.
Nkombo tu maid.
But that girl, she knew something that brought change in that family.
Lakini mwari uu naiche kintu kira kiareta kugaruka kifamily uu.
One day, I don't know for how long she struggled to gather courage,
Ntuko imwe ntikumenya na athangikire miaka ing'ana kenda ona inya.
because it is not easy to speak to power.
Na ntote rahisi kwariria inya.
But one day, she went to a mistress
Lakini ntuko imwe eta kimoni
and she asked the wife of Naaman,
auria mwekoro Naaman
I know a prophet in Israel
inkumenya kiroria Israeli uria gwetwa Elisha
by the name Elisha. And if my Lord
na kwethera mwathani okwa
can connect with that man,
no aigwatithanie na mtu uu
he can be cured of his leprosy.
no orue leprosy.
That girl,
Mwari uu
she was a house help,
ari mutethio nyomba
but she knew something that changed the life of Naaman.
lakini naiche kintu kile kiagarukirie maisha ja Naaman.
When Naaman came to Israel, his mentality was kingly.
Naaman ekweja Israeli mathuganio jao jari ja mtu munene etere kimunene
He went to the king until the king lengthened his clothes and he said, you are trying to bring trouble to us.
gukugeri kureta thina kiri batwi.
Elisha, when he heard that, he said, let him come that he may know there is God in Israel.
Elisha kwigua mwira mwira eje kenda amenye kwi Murungu ndene Israeli.
When they encountered, you know the story.
Rĩu no kumenya rugono mtu no orerwe ki leprosy mutigiri
The man was cleansed of his leprosy. He moved in his country knowing there is God who can heal, who can change lives because of that young girl.
aruma kinthiguru ewe akimenya kwi Murungu uria omba koria uria omba kugarura maisha na ntu bwa mwari uu mwithi
Don't despise anybody.
ukauthia mtu
From today, don't even overlook even the young child. Hata mtoto akikusimamisha barabarani akwambie simama, usiwe na kiburi, useme mtoto anadhani anaweza kuwa mbele hapo kuna shinda, anataka kukusaidia.
inya mwana akurungika njirene ukau no kwithirwa mbere kwina thina gakwa kugutethia ethia muturi umwe ukauthia mtu mwire agatega mtu ungi nthi
Salimia jirani yako, mwambie usidharau mtu yoyote. Mwambie usiangalie mtu yoyote chini, ila tu wakati unamfungia kamba za viatu yake.
rĩrĩa ũkũmũthekera kiratũ mũrigi
We are laying a foundation.
atũgwaka msingi msingi emeru
New foundation. Honor your man of God.
tia mtu akuwa Murungu mwathikire
Obey him. Even when he rebukes you,
inya gugondokera
receive rebuke with joy.
amukira kugondokera kau ukenete
Tell him, I hear, sir.
mwire nkuigua munene nkuigua nkuigua nkuigua
I hear, ma. I hear it. Hello?
alo
Are you looking at me? Are we connected?
itukuigwatithania
Number two altar that I talked about, because of those who are joining us today, is your parent.
madhabahu na ntu bara bakuigwatia i aciari baku baguciarite nthikira
Listen to me. Your parents are very important.
aciari baku iba maana mono ukatharau muciari oku
Usidharau mzazi wako. Hiyo ndio madhabahu ya pili ambayo inaweza kuzima taa yako mapema.
jai matharau jaire jara omba ikoria tae ku mapema mukuru amba kuthai murebi
Mzee anaweza kuwa ni mlevi, lakini huyu anaweza kukulaani na ukalaanika. Baba yako akiwa na kidhiri anaweza ongea vitu vikatendeka kwako.
lakini no akurume no urumike
Heshimu huyo mzee.
no arie kintu na giakarika gwakwa gutea mukuru
Na hata ukiwa mrefu kumuliko, wewe sio mkubwa wake. Kama ungekuwa baba yake, yeye ndio baba yako.
uyo niwe baba oku nyako thawe na degree na una kamuti kawe
Hata kama uko na degree na mzee ako hapo na kamutika, we ni mzee.
imukuru
Mama anaweza kuwa amejust funga kaleso kake anatembea hapo, mama ni mama.
mami no athera ogete mama i mama
Nisalimia hapa kama unanisikia. Wengine mlikuja Mikinduri mkasahau wazazi, na wengine mko na ile tu kawaida.
pamwe bwejere Mikinduri no bauru ne aciari nataka muthega kuga
Ni hata kadhega kuuga. Ako kadhee kalikuleta hapa.
kamutheka wigakuretere aja alo
Hello? You cannot change your parentage.
utiumba ikugaruka kwarura aciari
Hata ukiwa smart namna gani, you can't change your parentage.
inya wi smart ate utiumba ikugarura aciari baku
But I want to tell you a Kimiru proverb.
akwenda igukwira proverb ya Kimiru
Mukune ijwachiare nyange, I am done.
aguthiria
So no matter how you shine,
gute onya guti
that one is for another day. Laying of new foundation.
gwaka misingi emeru madhabahu jangi
The other altar is your place of worship, where you offer your offering, where you praise God.
ni antu aku gakuthathaia
This is your altar.
aria wita sadaka ciaku aria ucokaria Murungu katho Ukona tukuthaja kirundu mutheru ne jaja.
You see, when we are jumping here, the Holy Spirit comes here. That's why when you come here, you receive connection.
Kwa hiyo tomire wi jaja wamukaira kugwatithanwa na antu mathabau ni antu gwa kugwatithanwa aria
Because an altar is a place of connection where divinity meets with humanity.
wera Murungu botirimana antu
This is a place where God glory is.
ane a ukumio bwa Murungu buri
So when you stand here, you are standing on the holy ground.
uria urwa maja gukurwa make antu gwa kutheru
And I bless God for your pastor. He did this nice thing here. So this is a holy place.
nkutharima pastor na antu ane antu atheru kou riria wi jaja
So as you come here, ukikuja na mizigo, unaamini siondoki na mizigo hiyo hapa.
weja na mirigo ugetikia untiuma na mirigo iu
Lakini madhabahu haya yanastahili kukutambua kupitia sadaka zako, fungu lako la 10 na maombi yako hapa.
lakini madhabahu jai jabatare gukumenya gukurukira sadaka ciaku gichunche biaku bia 10 na maromba jaku aja
Hiyo nilikuwa nasema kwa wale walikuwa hawakuweko siku ya kwanza nilipoanza.
bo wakuga na antu babara batara beku kwani
I want to read this scripture now, Ephesians chapter 2 verse number 20. Having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom the whole building being fitted together grows into a holy temple in the Lord, in whom you also are being built together for a dwelling place of God in the Spirit. Now, listen to me.
nthikira itanoe
Track with me. Please don't take your mind from what I'm sharing.
ugaita mathuganio jaku kigira ngu
Building on a sure foundation.
gwaka ki msingi jwa shua msingi mbi msingi
What is a foundation? Foundation is a source of something.
igi source gintu
Foundation determines the stability and longevity.
msingi jo determine inya
Msingi ni chanzo cha kitu.
msingi chanzo kia gintu
Ukiona maji yakitiririka, kuna chanzo cha hayo maji.
wona ruje rugitika kwina aria ruje rurumite.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa msingi unaonyesha udhabiti
Kwa msingi ni kuonania inya
ama unaonyesha
kana urionia
hali ya kukaa ama kudumu kwa kile kimejengwa.
aria gukara kana gukara kwa gintu kiria giaki
The taller the building, the deeper the foundation.
uraja bwa nyomba no msingi jwitete nthi muno wona na nyomba iri iguru irwami iri iguru muno
Ukiona nyumba ikiwa juu imesimama, ikiwa juu sana, usidhanie tu imewekwa juu ya mchanga.
ukathugania kiri kiri iguru ya muthanga kinjiritwe nthi bwega ikenda urito buria bwa nyomba iria
Imechimbiwa chini vizuri ili ule uzito wa ile nyumba ukaweze kustahimili.
bumbe ikugwatira
Uzito ule unashikiliwa na msingi.
urito buria
Mara nyingi msingi hauonekani.
mantu amaingi msingi jotioneka kiria tuona
Kile huwa tunaona ni udhihirisho.
iwonania
Mtu anaweza jenga nyumba smart ukashangilia na akapaka rangi, lakini kukiwa na tetemeko la ardhi, nyumba ikianza kupasuka, hata ule umaridadi wake tutausahau.
mtu no ake nyomba njega bukungwira na waka karangi lakini kwina kuinaina kwa nthi nyomba iyo yanjiri gwatuka inyo uthongi buria bwaya tukaurirwa
Tutauliza, kumbe ule jamaa alijenga hii kazi alijenga ni fake.
kwa uria akire nyomba iyo yari fake.
Yesu akizungumza katika Mathayo sura ya 7 akasema, mtu yule anasikia mafundisho ninayoyafundisha na kuyashika atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyeenda kujenga nyumba na akachimba chini mpaka kwa mawe, akajenga msingi wake na nyumba ikasimama.
Jesu akiaragia ndene ya ibuku ria Mathayo auga mtu uria athikaira njara mbitana na kuja gwata akagwananua na mtu were na ume uretire gwaka nyomba na enja nthi mwanka kimaiga ekira msingi jwawe na nyomba ĩrwama
Na wakati mvua ilikuja na dhoruba na upepo ukapiga ile nyumba, haikuanguka.
na rĩrĩa rugo na rugo rwaringa nyomba ĩrĩa ĩtagwire nĩkĩ
Kwa nini? Ilikuwa imejengwa juu ya mwamba.
nekire msingi
Anaita huyo mtu anayesikia neno na kulifanya kama mtu mwenye hekima, kama huyo mjenzi.
arita mtu wa kuigua na kuthithia ja mtu ena ume ja mwaki uu.
Lakini Bible inasema anayesikia mafundisho yangu na asiyafanye amefananishwa na mtu mjinga, mtu mpumbavu alienda kujenga nyumba na akachimba, akuchimba, alinainua tu mchanga akajenga nyumba yake very smart, very conspicuous, akaipaka rangi, hata hakuwa na hasara nyingi, maana foundation huwa inakula.
Lakini Biblia iriuga uregaua mauritani jakwa na akarega ikuthithia agwananitwe na mtokea akire atiri gwaka nyomba na atenjire akokeria ake muthanga aka nyomba ewe njega muno smart muno ameaka rangi inya ari atari na hasara nyingi na nto msingi jorija
Wale wameijenga hata choo wanajua kujenga si mchezo. Salimia hapo.
ibo kumenya gwaka ti muchetho
Unajua kuna mtu unaweza mwambia kujengea na hajawahi jenga, anasema pesa imeliwa, imeliwa.
No kumenya kwi muntu mpaka uraka ugwe
My friend, umeijenga? Mimi huwa ninajenga jenga, kwa hivyo mimi ninajua.
uni mpaka kako inkumenya
Yes, naelewa kuna mambo. Pesa inaweza kwenda useme usikie watu wameinuka, pesa yetu tulikuwa tumetoa milioni 1 imeliwa.
inkuelewa kwi mantu noigwe mbecha chetu twaitite milioni 1 chirarire ugutaka
Hujawahi jenga choo hata ya mabati. Wewe ujui ujenzi, ujui mawe, ujui simiti, ujui hata kulipa labor ya watu wanaojenga.
utikumenya mai utikumenya simiti utikumenya inya antu uria bakwa
My friend, hata kuchimba shimo peke yake watu wanapimianga na nini?
inya kwenja kirinya imbi antu bathime nakio
Eh? Alafu sasa huyu jamaa alijenga na akawa furaha na everybody was happy.
uu akire na akena muno rugo rweja atikwenda ikwenderea
Upepo na dhoruba ikaja. Sitaki kuendelea. Mwanguko wa hiyo nyumba ulisikika mbali.
mugoja nyumba ijo igairwo kwa kuraja
Mtu yule ambaye tunaongea juu ya kujenga msingi mpya,
muntu uria tukwaria gwaka msingi umweru ukathira utethwa wina msingi umwega
usipokuwa na msingi mzuri, tutasikia vituko, mwanguko na utachekelewa.
atukaigua vituko mugo na ukathekelwa
Jamaa alipojenga nyumba,
mtu aya gwakwa nyomba
kama walianza kujenga mara moja, yule alimaliza na akaingia.
kwethira banjiri gwaka rimwe uria athiria mapema na atonya
Kasema mimi nachanganga, watu wengine wanajenganga nini sasa? Imagine kutoka hiyo siku zote hapo ni kuweka maji au pandi, msingi ndio hiyo tu, hakuna mahali kitu inaenda.
woni gutino ba
Wakati upepo ulikuja ukapiga ile ya kwanza,
ria rugo rwejere rwaringere mbere pa erwama pa
pa, ikasimama. Ya pili, pa, ile nduru ilisikika huko, pengine huyu mwingine ndiye alikuja kusaidia.
mbua ungi no ejeri gutethia
Ambia jirani yako, jenga kwa msingi.
ira muturie gwake kimsingi.
Biblia inasema sisi ambao tumeokolewa, Waefeso 2:20, tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe la pembeni.
Biblia iriuga batue tuono Waefeso 2:20 itwakitwe kimsingi ya mitume na iroria Jesu Kristo eiga uroria na utumo.
Unabii na utume. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume 2:42, Bible inasema kanisa la kwanza liliendelea.
Kire mathithio ja atumwo Biblia iriuga kanisa mbere yetere na mbere
Salimia jirani yako, mshike mkono, mwambie waliendelea.
mwire betere na mbere mwire batatigire ibetere na mbere kimauritani ja atumwa
Mwambie hawakuacha, waliendelea kwa mafundisho ya mitume. Kanisa la kwanza liliendelea katika mafundisho ya mitume, wakimega mkate kutoka nyumba kwa nyumba ingine na maombi, na wakishiriki meza ya Bwana.
kanisa mbere yembete na mbere na tubo mauritani ja mitumwa bake una mwate kuma kinyomba kinyomba ingi na maromba na bagigwatithanagia kinyomba Murungu ibetere na mbere na mauritani
Waliendelea na mafundisho. Kama tutajenga msingi ulio thabiti, lazima sisi
kwetha tugaka msingi joria jwi thabiti no mwanka batwe
tuendelee na mafundisho ya neno la Mungu.
tute na mbere na mauritani ya ruteto rwa Murungu.
Waliambiwa wanafunzi na Yesu, msiondoke mkae Yerusalemu mpaka wakati atawajia Roho Mtakatifu. Akikuja juu yenu
Jesu erere aritwa bawe bukauma Isiraeli mwanka rĩrĩ bukethera bwi aciari bakwa
mtakuwa mashahidi wangu, na atawakumbusha mambo yote niliyowaambia.
na akaburikania mantu jaria jonthe ndabwirire.
Sikiza,
Thigira
waliendelea na mafundisho ya mitume.
betere na mbere na mauritani ja atumwa mauritani ja atumwa kana mauritani ya ruteto rwa Murungu
Mafundisho ya mitume ama mafundisho ya neno la Mungu yana challenge our tradition.
ija challenge ya tradition chetu
Wakati mwingine yanapingana.
kagita kamwe inya ijaruja
Baadhi yetu tumetoka katika polygamous family.
babangi batu tumete ki family cha kugurana bairi.
Bible inasema it was not so from the very beginning.
Biblia iriuga butakari uki kwambiria
Tumetoka familia ambayo ilikuwa na wamama, tulijua wamama watatu.
tumete ki family tu twiche mama bathatu
Na wale tulitoka kwa mama moja, tunajua kuna mwingine anakuanga mahali lakini pia ni wetu.
na bara tumete ipa kwi ungi
Na tukikutana na hiyo tundugu tunafanana masikio, ukiona masikio ni kama hii tu, unajua tu kuna ingine, kuna familia ingine iko kama hii.
ona mato itajaja ukamenya kwi family ingi iri ota ije
Lakini Bible inasema haikuwa hivyo mwanzo, ilikuwa one man, one woman.
lakini Biblia iriuga butakari yari mtu umwe mwekuru umwe ukethia u
Nisalimie hapa. Ukiwa umetoka katika familia iliyo ya polygamy, kuna vita utapigana hata kama unaongea na ndimi.
umete ki family ĩrĩa ya kugurana bairi kwendwa ukarwa inya kothara no kwaria na thiomi
Maana hiyo roho itawatembelea mkosane na mama aende wiki mbili, ulete mwingine, ili hiyo roho, ili uwe kobro, ili uwe hiyo sasa uwe polygamy.
Na tukirundu kiu gikagutuma mwekuru ete ucho ungi kienda bwithira buri kawaida tu
Kwa hivyo hata kama unaongea na ndimi, ukielewa umetoka familia ambayo ilikuwa na wake wawili watatu, mzee anaoa, huyu anaenda, mwingine anaenda, hiyo kitu inastahili kuambia iko kwa damu yako.
kwa inya thoro kwa kwaria kintu kiu kibati gukwira kinda mwiri nyoko na no mwanka ukarwa ndoa lakini narua gwikira msingi mweru atugwaka msingi mweru turiuga kwanjiria nandi mantu aja Uketha kwina murano mutheru.
Na lazima utapigana vita. Lakini leo tunaweka msingi mwingine. Tunaweka msingi mpya. Tunasema kuanzia sasa mahali hapa kutakuwa na harusi Maharusi yatafanyika hapa mengi, na familia ambazo zitaanza na sisi na zile tuko hazitakuwa vile tulikuwa.
Merano ikakarika inyingi. Na kwi family kanjĩria na batwi na ira turi citethera ci uria tu
Nilikwambia nitakuja. Salimia jirani yako, mwambie atakuja.
ira muturi oku ngwira akeja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema familia yangu inajengwa katika msingi mpya.
Uga family yakwa ni gwakwa ki msingi omweru.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuendelee na mafundisho ya neno la Mungu.
Ko no mwanka twite na mbere na mauritania Murungu.
Ukisikia mchungaji amesoma kitu hapa,
Waigua muthunjiri akuthoma kintu au inya kwethira utikwenda uka boi mauritani bake na bo no mwanka bugeta na mbere.
hata kama hutaki, usipingane nayo. Hiyo ni apostolic teaching, na hiyo itaendelea. Ukiambiwa acha dhambi, usiulize pastor ukwangi na injili nyingine.
Werwo tiga wiya
Wewe kila wakati nikwambia watu acha dhambi, ndio hiyo ndio ujumbe.
ukoria pastor ugote ntumo ingi
Ukiacha dhambi, by the way, katika the doctrines of our faith, ya kwanza ni repentance from the dead works,
iyo nio ntumo na utiga wiya ki witikio bwetu bwa mbere ikwirira ki ngugi ikwite
kutubu kwa kazi ambazo zimekufa.
kwirira ki
Salimia jirani yako, mwambie dhambi ni kazi ambazo zimekufa.
mwire wiya ngugi ikwite.
Bible inasema
Na Bibilia iriuga
tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, Yesu mwenyewe akiwa jiwe la pembeni.
itwakitwe kimisingi ya tumwa na mairauria Jesu wengwa eiga
Wakorintho wa kwanza 3:10 inasema kulingana na neema, according to the grace that was given to me as a wise master builder, I laid the foundation and somebody else is building in this foundation.
kulingana na utugiri bora bwaerokia uni uni ja mtu ura gwakwa mumwe ingwikira msingi na mtu ungi na gwaka msingi jo.
But the word of Paul was, take heed. Paulo alisema uwe mwangalifu, maana hakuna msingi mwingine wowote unaweza kujengwa
Paulo augire wethirwe makini muno na ntokote msingi jongi jomba gwakwa
ijapokuwa ule umewekwa tayari, ambao ni Yesu Kristo.
ukethira utikukurikira kuria wiki tayari uria wi Jesu Kristo.
Salimia jirani yako, mwambie Yesu ndiye msingi.
Kethia mutori mwira Jesu no msingi, mwira Jesu no msingi.
Mwambie Yesu ndiye msingi. Ukisema Bwana asifiwe, tabia zako zilingane na Injili.
Woga Bwana asifiwe. Tabia chaku chetani na ntumwa
Salimia jirani, mwambie ukisema arogoshwa, mwambie ukisema Bwana asifiwe, wacha tuone matendo.
mwira woga rogoco mwira woga Bwana Yesu asifiwe. Atone mathithio
Na mambo ya aibu isitajwe mahali huko.
na mantu jaibu jatongo jagetware uri ukiria njara ciaku uge uni imbakitwe ki msingi jora jwe Kristo Jesu.
Inua mkono wako, sema mimi nimejengwa katika msingi ambao ni Kristo Yesu. Na Bible inasema
Na Biblia iriuga
Yesu akiwa msingi,
Jesu e msingi
anasema hakuna msingi mwingine utawahi jengwa.
ariuga gute msingi ujongejo gakwa
Kuna misingi ilijengwa na baba zetu,
kwene misingi yakirwe ibaba betu ibathitherio uu naye kwena msingi jonge uria jwe msingi jwe thabiti uyu msingi jwa Jesu Kristo.
walifanya hiyo. Sasa kuna ingine ambao ni msingi ambao ni thabiti. Huu ni msingi wa Yesu Kristo. Na sasa ukijenga kwa hii, hakuna ambaye ataweza kukubomoa.
Na nandi waka ki msingi jou gute wakomba igukubomora
Watoto wako watabarikiwa hata baada ya kufunga macho, maana siku moja utayafunga.
bana baku bakatharimwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie siku moja utafunga haya macho.
Kethe mutori oku mwira ntuku imwe ukainga metho jau
Sitaki kukutisha niongee maneno makubwa, ni kufunga macho. Siku ile utafunga macho ukiwa na miaka 120, watoto wako wataendelea.
ikuinga metho ntuku iria ukainga metho wena miaka igana na ana baku bageta na mbere
Watoto watoto wako watakuja.
ana bana baku bakeja Jesu akarakara atireja
Yesu akikawia kuja, hao watoto watatetewa na huyo msingi wa Yesu Kristo.
ana bau bateterwa na imsingi jojo Yesu Kristo.
Maana ulijenga kwa dhahabu, ulijenga kwa matendo mema, ukuwa na wivu, ukuwa na chuki, ukuwa mtu ambaye ni mchoyo.
Na ntu no akire na thabau no akire na mathithio mega utari na ruritho utari na uthu utari mtu urere wandire na wega
Ulipanda kwa ukarimu. Kwa kazi ya Mungu haingesimama.
ngugi ya Murungu itikirwama no andire na thabu
Ulipanda na dhahabu. Salimia jirani yako, mwambie unapanda namna gani?
kethia muturi umurie na ate ukwanda murie imbio bio gwaka nabio
Muulize unajenga na nini? Kujenga na dhahabu ni kujenga na matendo yaliyo mema.
gwaka na thabu igwaka na mathithio jari jamega igwaka na fedha igwaka na mathithio jari jamega gwaka na maiga ja igwaka na mathithio mega.
Kujenga na fedha ni kujenga na matendo yaliyo mema. Kujenga na mawe ya thamani ni kujenga kwa matendo mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini una uwezo, we jenga tu.
Ugayaka no umbe aka kwi baba akana mbao na twere bwega mbao ekurukira kimonki kwi uyomba igukara
Kuna wengine wanajenga na mbao. Na tuelewane vizuri, mbao ikipita kwa moto kuna vile inaweza tendeka. Na nyasi ikipita kwa moto,
na nyaki ekurukira kimonki
kwanza hiyo nyasi ndio inasaidianga kuwakisha moto.
kwanza nyaki ene kwakania monki
Kwa hivyo ukijenga katika mwili, haujajenga kwa msingi wa Kristo.
Wo waka kimwiri. Utaka kimsingi jwa Kristo.
Na hata ukitudanganya utuambie Bwana asifiwe, kazi yako itajaribiwa.
Nenyo twaerio twira Bwana asifiwe. Nguga ekwe kagerua.
Na ikichomeka, hasara.
Na yaya asara.
Salimia jirani yako, mimi mwambie nimekataa hasara.
Kethe mutori umure nkurega asara.
Mwambie kutoka leo najenga kwa dhahabu.
Mume kuma narua. Ingwaka na dhahabu.
Kujenga na dhahabu ni ile unajenga kwa roho yako, kwa matendo yako, na hutaki kujua kile mwenzako anasema.
Gwaka na dhahabu. Nere ugwaka na nkoro eku na mathithio jaku na utekwenda ikumenya kile ungi akuga.
Do you know kuna watu kanisani au hawatoi, lakini wao wanatarget wale wanatoa.
No kumenya kwi antu kanisene babatita. Lakini batega bara bagwita.
Wanawaongea, wanawaambia hii kujenga mnajenga kwani hapo tidire kwaka?
Bakabaria. Hapo hapo tathiri goka.
Bible inasema panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana ujui ile itamea.
Biblia iruga anda arukiri, anda muthenya, athogoro, apanda thogoro, na ntote kumenya. Biblia bikakura.
Siku moja nikiwa kijana, Mungu akataka kubariki maisha yangu,
Ntuku emwe ndi mwithi. Murungu enda ikutharima maisha jakwa.
akani challenge.
Ampa challenge.
Nikaona maji yakitembea yalikuwa masafi sana, mpaka kule ndani ninaona.
Ndona ruje rukuruka rutheru muno. Monka nare ndene nkona.
Nikaona nikiwa na mashilingi ninaangusha kwa maji.
Ndona ndina mashiringi. Anko gwithia kiruji.
Sauti ikaniambia, weka mkate wako.
Kajoka mbira. Ikira mugate joku.
Ni shilingi nimeweka, naona nikiangusha, lakini nilisikia, sikuwa najua kuna andiko kama hilo.
Ishiringi ndekira.
Nilisikia sauti ikisema, ndio najua neno la Mungu.
Ntamenya ko thaku ni andiko jario.
Nikaambia, weka mkate wako kwa maji, utaupata baada ya siku nyingi.
Ekira mugate. No kajona nyuma ntuku ingi.
Na hiyo ikabadilisha maisha yangu.
Na bobo karura maisha jakwa.
Nimeona Mungu akinibariki kwa njia tofauti.
Imbonete Murungu endarima njira ingi.
Nimeona Mungu akinitetea kwa njia tofauti.
Imbonete Murungu entetera na njira nyingi.
Ni kwa sababu nilijipeana kwake.
Na ntu indainenkanire kwawe.
Huduma yetu tulipoanza
Huduma yetu twikwanjiria.
mwaka huu tutakuwa tunasherehekea miaka 12.
Mwaka jo tukaja twisherekea miaka 12.
Nimeona uaminifu wa Mungu.
Imbonete gibendo bwa Murungu.
Kwa wale wameshikana na neema mahali wako, sauti yao inasikika.
Kibara bakugwatithania na neema.
Na mimi nasema sauti yako ya kibiashara lazima isikike.
Kuga sauti yaku ya kibiashara no mwanka igeke.
Watoto wako wakiwa shuleni hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa.
Ana baku be skuru batethea be mukia, baketha be kiongo.
Halo,
Aro.
utaambia Mungu sadaka zangu zinitetee.
Ukera Murungu sandaka chako ntetere.
Unamwambia Mungu, ninapojenga, ninapotoa simiti hapa,
Ukera Murungu ria ngwaka ria ngwita simiti aja.
ninaweka hapa, mimi nitajenga yangu.
Angwikira aja. Oni ngakegwa.
Nisalimie hapa kama unanisikia. Tunaweka foundation.
Nkethea ukothana no mbigwa.
Unajua ninaongea mambo mengi mara moja kwa sababu kuniona hapa tena maybe itakakaa.
Ko weka msingi. Ndere aria mantu amaingi uri mwana tu. Na tukumbona akaire nkaethera nkarakarite.
Sawa? Pengine unifuata kwa mtandao.
Nangonthia tena mtandaoni.
Katika huu msingi mpya tunajenga.
Ke msingi umwe tugwaka.
Tunajenga katika Kristo.
Atugwaka ndene Kristo.
Hatutabomolewa.
Tutemomorwa.
Amen.
Amen.
Msingi wa Kristo ni msingi wa utakatifu.
Msingi wa Kristo ni msingi wa msingi wa Kristo
Msingi wa Kristo ni msingi wa upendo.
ni msingi wa wendo.
Msingi wa Kristo ni msingi wa umoja.
Msingi wa Kristo ni msingi wa umwe.
Kumaanisha hatutatengana kwa kikundi cha kwaya.
Kumaanisha tuteathukana kile gikundi kia kwaya.
Hatutatengana kama viongozi kanisani.
Tuteathukana ta atongeria kanisene.
Tutakuwa as a family.
Tukethera twija family.
Kila mmoja na mheshimu mwingine.
O mtu onde na utia ungi.
Salimia huyo ako karibu, mwambie you are my sister. Kama ni brother, mwambie you are my brother. Kama ni sister, mwambie you are my sister.
Kwethari mutano baba mwire
Mwambie nizoee kuniona, maana utaniona kwa muda mrefu.
murameneri kumbona na nto wambona makaigita karaja.
Maana tukipona hatutakufa kama kuku, tutakaa.
Na ntotora tutegwa nguku. Twakarakara.
Na nasema ya kwamba hata using'oke meno haraka haraka ili ukurakure wema wa nchi.
Andu genyo akuka meno. Kenda omba ikureja reja wega ba ntikuru.
Bible inasema kile nitasikia mkisema
Biblia iriuga kira nkaigua bokiuga ikio nkathithia.
nitatenda. Numbers 14:28.
Numbers 14:28.
What I hear you say,
Kira nkaigua bokiuga no nkathithia.
that what I will do. Ndio nasimama siku moja nasema I cannot be poor.
Wo ntiomba kwithira ndi nkia.
Watu wale wako na umaskini wa mawazo wanasema ni hata kuwa na.
Bara bena umaskini.
I can never be small.
Onte omba kwithira ndi umunini.
Nobody can fight me successfully.
Ote omba ikurwa uni kwigita na mbere.
I am the healthiest man in my age bracket. The other day niliambia members of our church,
Ntuku ingine ndere members ba kanisa yetu.
nikawaambia
Ndabera.
niliangalia neno la Mungu.
Ndategere ruteto rwa Murungu.
Kalebu akiwa na miaka 85 alisema ile nguvu niko naye sasa ni kama ile nilikuwa naye nikiwa 40.
Karebe na miaka 85. Augire inya indi no thaa ija indi ndari no ndi na miaka 4.
Mimi nikasema niko 24 years old.
Owe undauga ndi na miaka 24.
Unajua kuna wengine 24, me I'm 24.
Undi na miaka 24.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile mbingu itasikia nikisema ndio itafanya.
No ere goro ikaigua nkiuga no wikathithia mwiri jwakwa ijo gwitikanĩria mwaka juju ijite
Mwili wangu utakubaliana. Next year I will invite you for my birthday. I will be, kulingana na kitambulisho ya Kenya, I will be celebrating my 50th birthday.
nkethera ngi celebrate miaka yakwa 50
Jubilee. Lakini siku ile nilisema hivyo, nilienda hata nikanyoa ndevu, nilikuwa na kanywele kalikuwa keupe kama vile.
lakini ntuku ndenje kiana kaja ndai miaka 20 kiana roteto rou
Nikanyoa ili nikae kama 24 siku, ili ile neno lidhibitike for a season. Likadhibitika sasa nikaanza kuendelea na maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
anjeri kwesha. Amen.
Nataka nikwambie kile nitasikia ukisema.
Nkwenda kwira kira nkaigua ukiuga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda huyu mtu wa Mungu anaitwa Kalebu. Alisema ile nguvu niko naye saa hii, niko na nguvu ya kutoka na kuingia.
Kareba ugire inya indi nio ndi nayo kumara na gutonya ndiriuga kuma narua ukethira wina inya ya kumara na gucoka inya utirigirwa
Nasema kuanzia leo utakuwa na nguvu ya kutoka na kuingia. In other words, utazuiliwa. Kataa kuwa mtu wa miaka 25 na 30 unakaa kama kashushu.
areka ikurea wina miaka 20 inya nguo no mwanka cigaruke
Kataa. Hata mavazi lazima ichange. Nisalimie, lazima kitu yote ikubali.
ikethe no mwanka kila kintu giutikirwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali hata mazoezi, unafanya fanya mazoezi kidogo.
No mwanka witikirie inya mazoezi tugita kiasi kiasi buru.
Haleluya. Kiasi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe, maana unataka kwenda mbali.
Amen. Na ntoro kwenda igwita kuraja ambwire utina miri mbiri menyera jou
And let me tell you, hauna miili miwili. Tunza hiyo. Nisalimie hapo.
mukethia u menyera mwiri jwaku
Tunza mwili wako. Maana kama utakaa hapa umtumikie Mungu miaka mingi, tembea katika utakatifu.
ankotha kwethira ugakarakara au tukimwikira Murungu miaka ita na wagiru ukare into bia uthe bia haramu wakinya aja na aja ita bwega
Usikule vitu vya haramu. Usikanyange hapa na hapa. Tembea vizuri na utakaa katika nchi na utafanikiwa.
na wakara kinthiguru no ukatharimwa uga nkwamukira neema ya gutura.
Sema ninapokea neema ya kuishi.
Amen.
Unajua magonjwa huwa yanakata maisha ya watu.
Unokome mbacho ichikaita antu maisha jantu uye ibokita maisha.
Dhambi inakatanga maisha. Halo.
Alo.
Washerati hawakaangi muda mrefu, maisha yao inakatangwa tu. Maana nguvu yao tu inapotea.
Asherati batikara miaka mingi na nto inya yao gaikura
Na njia moja ya kupoteza pesa hata kwako nyumbani, mnatafuta na mama akikuombea hana challenge.
na njira imwe guta mbecha inya gwaku nja bwachoa na mamia ikuromba ira utithina mbecha cheja
Pesa ikikuja ununue kagari, either ka Probox ama ununue hata kagari kama kahari au kama Fielder, unaweka tent.
ugure kagari ka Probox kana karia kana ka Fielder.
Mama atakaa kwa hiyo.
Mama atikara kinya riu ni ukona tumsupa tuge
Sasa ndio utaona tumusupa tukitembea taanikwa hivyo. Unaiona gari ikiwa imewekwa juu ya mawe, vile itaenda hata utajua.
urona ngari ikirie iguru iga uregete inya utimenya karau noku bumurere bukemeka aikuromba na ntu eti karuru
Kaa hapo na wako ukule miaka mingi akikuombea, maana yeye si karuru. Mimi naambia, nilifundisha siku nyingine kwa semina, sijui kama mnaendelea kutii.
nithanire ntuku ingi kumanchoke aja ndere aria kuhusu
I'm talking about foundation mpya inajengwa katika neno la Mungu.
misingi emeru yakawa ndene ruteto rwa Murungu.
Bible inasema katika Wakolosai 3:16,
Biblia iriuga ndene ya Wakolosai 3:16
wacha neno la Bwana lijae ndani yenu kwa wingi.
aruteto rwa Murungu rujure ndene yenu muno.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini tujenge new pattern?
Niki tubati gwaka patani njeru
Ni kwamba ile pattern tulikuwa nayo ilikuwa mbaya.
ike na tupatani iria twari nayo yari patani nthuku.
Warumi 5:12.
Warumi 5:12
Kama vile mauti ilikuja kupitia mtu mmoja, ndivyo uzima pia ambayo ni kipawa cha Mungu kilikuja kupitia mwingine anayeitwa Yesu Kristo.
toria gikuo kianjire gukurukira mtu umwe no inyo kianjire gukurukira ungi uria gwitwa Jesu Kristo.
Nisikilize.
Nthikira
Zile pattern tumezikuta kwa familia zetu.
patani iria tutirimite kifamily mtu umwe aukiriria patani iu
Ni mtu mmoja aliinua hiyo pattern. Kama kuna mtu aliua, damu ikamwagika, ni pattern aliinua.
kwetha kwi mtu ndamu yetika ipatana ukirieki
Na unakuta familia ambayo ilikuwa na mambo ya kuuana, hiyo ikosangi.
ugatirima family aria mantu akuragana
Kama kuna mtu ameua kwenu, hiyo ni mbegu ya uovu iliyopandwa, na unakuta hata watu wa hiyo familia watauawa mahali pengine.
kwetha kwi mtu oraganite kwenu iu mbeu yandirwe no gatirima antu ba family bakauragwa angi.
Maana Bible inasema yule anaua na upanga atauliwa kwa upanga.
Biblia iriuga uria akauragana na rucio akauragwa na rucio.
Sasa ni pattern iliwekwa.
Ui patani ekirwe turirwo Adamu
Sasa tunaambiwa Adamu alitenda dhambi, na kupitia dhambi ya Adamu kifo kikaingia kwa watu wote, mtu mmoja.
kaiyirie na gukurukira wiia bwa Adamu gikuo kiaja ki muntu wonthe
Lakini pia kupitia mtu mwingine ambaye ni Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, tukawekewa msingi mwingine mpya.
lakini gukurukira muntu ungi obaire twekirwo msingi umweru bumweru twi amwe kwethira no mbikwa mbukiria nandi
Tuko pamoja? Nisalimia hapa kama unanisikia. Please, hiyo mkono fanya hivi. Now, kifo kiliingia kupitia Adamu, maana ndiye alitenda dhambi.
gikuo kiajire gukurukira Adamu na ntu nowe aiyirie
Uzima ulikuja na mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo.
uzima bwejere na mtu umwe gwitwa Jesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika hiyo ya msingi ambao ni mpya,
Kwa kibo ya msingi jo ajo jo mwero.
ni vizuri tuelewe tumejengwa katika huu msingi ambao ni Yesu Kristo.
Ibo akatuelewe. Itwakitwa ke msingi jo. Jora jo Yesu Kristo.
Tutoke kwa kifo, tutoke kwa laana.
Tumekeke kuku tumeke kirumi.
Kama watu wenu wa familia yenu huwa wanakufa kabla kufikisha even 60, wewe umevuka hiyo, utaenda 70, utaenda 80, utaenda 100.
Kutha antu ba family yenu bakuja mbere batakinya miaka 60. Ugo geta 70 ugeta 80 ugeta inyegana.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
Amukira baurie tonera Jesu.
Kama kwenu hakuna mtu amejenga nyumba permanent, wanajenganga zile za matope, na wakiwa wamejaribu sana wanajenga, wanaweka tumawe kidogo pande hii hivi, halafu wanaweka tubao pande hii ndio kawe smart. Wewe utajenga permanent.
Kothera kwe amen.
Kama kwenu mlango ni ule wa kuingiwa na miguu na baskeli, utaweka ile mlango kubwa, maana gari itaingia.
Kothera kwe ni kura botonya mauro bes. Ugekira murango mune na ntungari gatonya.
Sema new pattern.
Uga pata ninjeru.
Sema inawezekana.
Neo yombikane. Amen.
Maana msingi mpya unaleta mambo mapya.
Na nto msingi omweru ureta mantu ameru.
Maana ile roho ilitawala hiyo familia.
Anto kirundu kiu giatawara family u.
Sasa wewe umehama, sema nimehama.
Nago gwa kutha ukuthama.
Sema nimehamishwa kwa baba, kwa nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu.
Ugwa nkuthamithua. Kuma kibaba baba na nyomba ya mami okwa.
Nimehamishwa. Ongea, nimehamishwa.
Nkuthamua nkuthamua.
Ninaingia katika msingi mpya ambao ni Yesu Kristo.
Nkutonya. Ke msingi omweru. Uria bwe Jesu Kristo.
Kwa Yesu watu wanapona.
Kwa Jesu antu ibora.
Kwa Yesu watu wanafunguliwa.
Kwa Jesu antu ibakua ibarugurawa.
Kwa Yesu watu wanafanya mambo makubwa.
Kwa Jesu antu ibathithagia mantu manene.
Sema msingi mpya.
Uga msingi omweru.
Mungu akamtokea mtumishi wake Musa, akamwambia, nataka unijengee madhabahu na utanijengea kulingana na vile nilikuonyesha mlimani.
Murungu aumira nthumba ewe Musa. Amwira nkwenda umbakira madhabau na ukambakira kuringana o ta uria ndaonokoneria na aria kirimene.
Natangaza katika jina la Yesu, kwa kile Mungu ananena nasi kwa madhabahu haya, tutaenda kujenga nyumba na tutakaa.
Ngutangasa riitwa na ria Jesu. Kiria Murungu akwaria natwe ki madhabau ja. Tugete igwaka nyomba na twakara.
Tunaenda kufanya biashara na tutafanikiwa.
Twete kuthithia biashara na tuketa na mbere.
Tunaenda kupanda mizabibu, tutakula matunda yake.
Twetete ikwanda misabibu na tukaria matunda.
Tutasomesha watoto na wataenda kufia university.
Tukathomithia ana. Na batete igukwira university.
Tutaenda graduation tukiwa na watu wa kanisa, na watoto wetu watakuja nyumbani, watapata kazi, watakuwa watu wakubwa.
Tugeta graduation. Twina antu ba kanisa. Nana betu bakeja nja. Bakona ngugi. Baketha be antu banene.
Kwa nini?
Niki?
Kuna laana zinavunjika.
Kwĩ irumi bikunĩkanga.
Kama vile umeona Musa mlimani, hivyo ndivyo utakavyojenga.
Ta ũrĩa Musa na uo gaka.
Waibrania 8:5, kama vile nilikuonyesha mlimani, hivyo ndivyo utakavyofanya.
Waebrania 8:5. Ta ũrĩa ndakonerie kĩrĩmene. Na ungukathithia.
Kama vile umeona katika Biblia, mke moja mume moja.
Ta ũrĩa wonete kĩbibilia. Mwekũrũ ũmwe mũkũrũ ũmwe. Ĩĩ.
Miaka ya mwanadamu, miaka ya mwanadamu, Bible inasema itakuwa ngapi?
Miaka ya mtu. Miaka ya mtu. Biblia iriuga ĩkethira ĩrĩ ng'ana.
Kama vile umeona hapa.
Ta ũrĩa wonete au.
Yeah? Itakuwa ngapi? By the way, ule mtu alisema 70 ni maono yake alikuwa nayo, lakini Bible inasema miaka ya mwanadamu ilipokata ilikuwa 120.
Ta ũrĩa ũrĩa mtu augire 70. Miaka ya mtu ĩrĩ yagitũre ya miaka 120.
Dhambi ilipoingia wakasema ni 70, na kama umekula ugali vizuri 80.
Wĩya bwĩgũtonya bauga 70. Na kotha nũrete nkima mũno iĩte.
Uliza jirani yako uko na miaka ngapi?
Ũrĩa mũtũri ũkuwe na miaka ĩng'ana.
Kama ni 70, toa ile uko nayo, ujue ile umebaki, ili ujipange sawa sawa na kuombea Mungu katika jina la Yesu.
Kothera wĩna 70. Gũkorombera rĩtwa ria Jesu.
Tunaweka msingi si wa ujinga.
Atũwĩkĩra misingi rakite uchinga.
Ingekuwa 70, mimi najua mimi niko 24.
Kethera 70 ndĩra 24.
Mind your own business.
Ũgathũkania mantu jaku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halo, uliza jirani yako, how old are you?
Alo. Ũrĩa mũtũri ũkuo na miaka ĩng'ana.
Watu wasemangi miaka, kama wandanda wasemangi miaka. Anasema niko sweet 16.
Watiuga miaka.
Kaa hapo tu, usitoke.
Ũkauma au.
Usitoke hapo kwa sweet 16.
Ũkauma au kĩswiti.
Kaa hapo.
Karau.
Na vile mtu anafikiria ndio itakavyokuwa.
Ta ũrĩa mtu athuganagia no gwakarĩka.
Sasa kile utaona hapa,
Kou. Kĩrĩa ũkona aja.
kanyanga hapa.
Kinya aja.
Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa John Austin.
Mtumishi ũmwe wa Mũrungu agwĩtwa John Austin.
He was a great man of faith.
Arĩ mtu wa wĩtĩkio mũno.
When he died, walipokufa, his son Joel Osteen, he took over.
Rĩrĩa pegũkua
Akona bigger church in US.
mũtano we John Austin ajokia na kanisa
Mama yake aliugua kansa ikafika Ikafika stage 4.
Mami oye ajirwe cancer ikinya stage 4.
Na akaambiwa hatuwezi fanya kitu, wewe sasa ujipange utakufa.
Ore ko to me ko gita gento mama achoka nja.
Mama akarudi nyumbani. Akakataa kukufa. Sema nimekataa kukufa.
Arega igukua. Uga nkurega igukua.
Sema nimekataa kufa.
Uga nkurega igukua.
Sema kwa jina la Yesu.
Uga gukurega ritwa ria Jesu.
Tunapoweka msingi mpya kwa madhabahu haya, tumekataa roho ya kansa katika Meru.
Tugikera misingi emeru. Kimadhabau jaja. Tukurega kirundu kia kansa ndene Meru.
Tumeikataa kutoka leo.
Tukumirega kuma narua bara bakwire kwa kansa
Waliokufa kwa kansa hawataongezeka kuanzia leo.
bationgereka kuma narua.
I separate my family from a spirit of cancer.
Kwathurana family yakwa kuma kirundu kia kansa.
Nimekataa the spirit of cancer in Meru.
Kurega spirit ya kansa Meru.
Nimekataa the spirit of cancer in Meru.
Kurega kirundu kia kansa Meru.
Nobody in my bloodline.
Gute mtu kirwe ruciaro rwakwa.
Hakuna mtu ambaye ametoka kwa hii miguu atakufa na kansa.
Gute we umite kimaguru jaja agakua i kansa.
Nimetangaza kansa tunaiua.
Gutangasa kansa itumiuraga.
We are putting a new pattern. We are putting a new pattern.
Atugwikira patani njeru. Tugwikira patani njeru.
Sema hakuna kansa.
Uga
Sema hakuna kansa.
gutina kansa.
Sema sitakufa na kansa ya matiti.
Uga ntiuragwo i kansa.
Sema kansa ya koo nimeikataa.
Uga kansa ya kurega.
Kansa ya utumbo ya korona kataa.
Kansa ya kiu kurega.
Cancer of uterus, kill it in the name of the Lord.
Miuraga riitwa ria Jesu.
Kill that carcinoma.
Uraga kirumi kiu.
Kill it in the name of the Lord.
Miuraga riitwa ria Murungu.
Tunaweka new order.
Atugwikira onda njeru.
Tunaweka new order.
Tugwikira onda njeru.
Tunasema kansa itakuwa ya kuharibu watu Meru.
Turuga kansa itithukangia antu Meru.
Itaharibu watu katika kizazi chetu.
Itithukangia antu kifamily.
Tunaweka msingi mwingine.
Tugwikira msingi umweru.
Nisikilize.
Thikira.
Ni katika kuona kwa neno la Mungu na kuamini.
Igukurukira kuona kiri uteto wa Murungu na gwitikia.
Mama aliamka asubuhi akaangalia Zaburi 103, akasema Mungu ndiye anatusamea dhambi zetu zote na anatuponya magonjwa yetu yote, na kansa iko miongoni mwa magonjwa yote.
Mama ukire rukire. Atega saburi o Murungu no aturekera mea jetu jonthe na atoria maoria jote jonthe na kansa iri kama ke makacha jonthe auga unte na kansa muni.
Akasema sina kansa hiyo asubuhi. Alikuwa mdhaifu kabisa. Saa 7 ilipofika akasema ulituma neno lako likawaponya magonjwa.
Tare atina inya buru. Thaa mugwanja chokinya akanywa dose ukoro
Anakunywa hiyo ndozi ya saa 6. Jioni anasema kupitia mapigo yako tulipokea uponyaji wetu.
agwa gukurukirwo kuringwa kwaku itwamukire kwarua gwetu.
Anasoma neno, anasema Zaburi 118:17, mimi sitakufa, nitaishi kutangaza ukuu wa Mungu.
Akathoma ruteto akauga saburi oni ntikua ngatura kuga rute wene kwa Murungu.
Akipitia karibu na mochari, akipitia karibu na cemetery, anashout, anasema sitakufa.
Akurikira kwena mochari akwena ka auga oni ntikua.
I tell you, I disappoint the doctors, maana mwili ulirudi, kansa ikakufa, mama akaishi miaka yake.
Ankwire na athuri na ntomwiri jwachokere kansa yekua mama etura maisha jawe.
Natangaza niseme kile kitakumaliza ni kile utakubali.
Gutangaza kira kia kuthiria ikire ugetikiria uga nkurega gikuo inya kwatheri bakwirite wina kansa go kansa report iu
Sema nimekataa kifo. Hata kama wamekuambia uko na kansa, I cancel that report. Hata kama walikuambia uko na HIV and AIDS, ulipata kwa sababu ulifanya usherati.
inya kwatheri bakwire wina ukimwi wamiona na ntu wagithirie utara na ngukura kurekerwa na biu bite kuraga na ugoticoka nao kairi ritwa ria Jesu.
Leo nakuambia unasamehewa, na wewe hiyo isikue, na wewe usirudi huko tena. In the mighty name of the Lord. Somebody say new order.
Ntauge onda injeru ntauge mitaratara meru
Somebody say new order. Hey, sema tunaweka msingi mwingine.
uge tugwikira misingi ingi mwire tugwikira musingi jungi
Sema tunaweka msingi mwingine. Inua mkono wako, sema ninaweka msingi kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watu wetu.
ukiria njara kuku tugwikira msingi na ntu bwakwa na ntu bwana bakwa na ntu bwa antu betu msingi umweru ingwikira.
Msingi mpya ninaweka. Ayayayayaya.
Ai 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 msingi umweru ingwikira
Msingi mpya unaweka. Weka msingi useme utakufa maskini.
ikira msingi ugote kwewikia.
Ayayayayaya. Kile unatamani weka msingi.
Ai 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 kire ugutamani ikira msingi uka unte kwa mapema uka nte urerwa nte uragwo imachua nte uragwo ikansa
Sema mimi sitakufa mapema. Sema sitakufa na maradhi. Sitauawa na kansa. Mimi sita. Sema kama ni mama, sema mimi sitaolewa mke mwingine.
kwethera ugwo mama ugwo nte gurerwa mwekurungi
Sema hakuna ule atajaribu kwangu anaenda.
uga ure ute wakageria gwakwa ageta nyomba yakwa itiunangwa.
Sema nyumba yangu itavunjwa. Lakabo shalalaba. Tunaweka msingi mwingine.
Tugwikira msingi jungi tugwikira msingi jungi
Tunaweka msingi mwingine. Kazi yako itachukuliwa.
ugekwete jukua ana baku batirogwa maisha jaku jaterigirwa gwikira msingi gwaku gugwikira msingi umweru Mikinduri yakwa ndikubwira antu banene bagokira aja biashara inene igokira aja
Watoto wako hawatarogwa. Maisha yako yatazuiliwa. Unaweka msingi mwako. Unaweka msingi mwingine. Mikinduri, nataka niwaambie, watu wakubwa watainuka hapa. Biashara kubwa zitainuka hapa. Kile kinaua wengine
Kira gikuraga bangi gitituraga.
Haitawaua. Yoyote ataingia katika huu mlima.
Uria agatonya gikirima giki ingo prophesy.
I prophesy, yoyote atakanyanga nyumba hii, kama alikuwa wakufa ataishi.
Uria agakinya nyomba iji kwethera arare okua agatura.
Kama laana ilikuwa ye karatosa, I declare new order.
Ingotangasa mitaratara meru, mitaratara meru, tugwikira msingi.
Ninatangaza onda mpya. Tunaweka msingi. Usinyamaze hata huko, ifungua kinywa chako.
Ugakire nyara aria ugengwikira msingi, ugengwikira msingi.
Sema ninaweka msingi. Sema ninaweka msingi. Unajua Bible inasema baraka za Mungu utajirisha asiandamani na huzuni.
No kumenya Biblia iriuga itharimo bia Murungu bitongagia bitetana bitetana.
Mimi niliamini Mungu.
Uri ngwitikia Murungu
Leo ninatangaza watu hapa kwa hii kanisa wakaingie ndege, na si ndege ya kwenda India kutafuta matibabu, no, ni kwenda Turkey kununua vitu vya biashara, ni kwenda Marekani kusoma.
naru ingotangasa antu aja ndene kanisa iji bagatonya ndege na ti ndege ya gwita India guchwa ari gwita kugura indo bia biashara igwita kuthoma.
Natangaza katika jina la Yesu, ninaposimama katika mlima huu, kuna watu Mungu atainua.
Ingotangasa riitwa rĩa Jesu ndarwama kikirima giki
Listen to me.
kwi antu Murungu agokiria nthikira rwama na ndikuthiria rwama nkwire gintu ki
Wewe simama sasa, nimemaliza. Simama nikwambie hii kitu. Kuna watu nitaombea hapa leo usiku na watainuka.
kwi antu nkarombera naru utuku na bagokira na wokira ukorirua madhabau ja
Na ukiinuka usisahau madhabahu, maana hapo ndio uliinuliwa.
na antu ana ukiriritwe njokera Murungu kathore aja mama bamwe ibang'ang'anete gutonya kuma rarua ugatonya ruciaro rwaku rwatonya
Shukuru Mungu kwa hapa. Wengine wameng'ang'ana kupenya, kutoka leo utapenya. Uzao wako utapenya. Mama, hata kama unaona umechelewa, utakuwa unasema nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe tainuliwa, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani ya, nikiwa nawe oh, sijachelewa, nikiwa nawe Baba
mama inya kotha nukona nuchereri ukauga
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
yangu. Nataka tunapoenda kuomba, nasikia niombe
kwenda twitite ikuromba inkuigwa ndombe kagita ka
wakati huu, na kile nasikia katika moyo wangu, Mungu ataenda baada ya hii maombi ya siku 8, Mungu ataashiria roho ya acceleration, ya kwamba kuna wale walitangulia katika maisha yako, ili ujue kuna mtu wa Mungu aliongea, mambo yataenda kubadilika kwa maisha yako kuanzia leo.
na kiria nkuigua ndene nkoro ekwa nyume maromba jaja ntuku inyanya Murungu akarekia inya gwita speed ati kwe baba ari mbere maisha ene jaku kenda umenya kwi mtu wa Murungu aririe matu akarika i maisha jaku
Huu mkutano mtumishi wa Mungu alipoupanga alikuwa na mzigo wa watu wa Mikinduri.
mucemanio jo muntu mbe Murungu ekubanga na aria murigo jo antu mo Mikinduri
Najua kuna kitu inaitwa consistency. Siku hizo Mungu anapenda hivyo.
oni kumenya kintu kia Murungu endete uu ntuku inyanya iteago
Hizo siku 8 haziwezi kuwa za kawaida. Haziwezi kuwa za kawaida.
itiumbe ikwaga kawaida
Na kuna kitu kitazaliwa hata hapa kwangu.
kwi gintu gia chiaro eje inyani gwakwa
That's why watu wakitoa sadaka hata mimi natoa.
igio tominya antu berita sadaka inyoni kwita
Wakati tunasema watoto wetu watakuwa vichwa, hata mimi niko na watoto nasema yule ako high school.
riria nkuga ana betu bakaa kiongo inya ndina mwana kore ngutangasa kiongo Murungu amutega riria ngotumikira Murungu amonekanira
Natangaza ni kichwa. Mungu atamuangalia. Ninapotumika Mungu atamuonekania. Tunabadilisha mambo ya watu wengi sana. Unajua zile familia siko hapa zimeakilishwa hapa.
tukagurara mantu amaite no kumenya familia chiakilishitwe aje baeja bakujura Mikinduri yonthe family icho antu bejaja bo bonthe konaja mtu arwame na antu bao Mikinduri ekojura boto mtu omwe ukurwa aja ni
Wakikuja hapa wanajaa Mikinduri yote. Hizi familia zote watu wakikuja hapa wote hao unaona hapa, mtu asimame na watu wao, Mikinduri imejaa. Kwa hivyo si mtu mmoja anakombolewa hapa, ni vizazi. Maana tumeamua Mikinduri can never be the same.
na ntu itwamwite Mikinduri etethera withire
Pattern zile watu wanakaanga nazo lazima tuzivunje.
patanire antu bakaracho na mwanka tuchunange
Wengine wanasema hakuna watu wanaokoka, watajua kuna watu wanaokoka kupitia wewe.
baba bariuga gute antu bonoka bakamenya kwi antu baonoka gukurukira ugwe uga woni ndi balozi
Sema mimi ni balozi. Ni wangapi wanasema hawataangusha neno la Mungu?
ibamanya bakuga batigwithia rutiro
Ni wangapi wanasema hawataangusha Kristo?
bang'ara baku batigwithia Kristo
Nataka kuomba na watu wako three group of people here.
nkwenda ikuromba na antu be group ithatu aja
Nitaomba shortly, nitaomba shortly but prophetically.
karomba na lakini nororia lakini utuko nkako mtu gute inya umwe
But usiku, I will anoint every one of you. Hakuna mmoja. Everybody I will anoint you.
kinya inya ana banini
Hata watoto wandogo. Mungu atanipa every one of you.
omuntu wonthe nkwenda ucio
Nataka hivi. Ukiangalia kwenu na uone kuna pattern.
wateka kwenu naone kwina pattern
Watu huwa wanainuka wakienda chini.
Antu ibaukaira alafu baketa nthi kairi.
Unaona familia yenu kama ndugu mmoja ako na kitu, wengine wamefinyika.
Ukona family yenu kwethera tomena bangi bainyelekite kawe kathira ungia iu ti pattern ya Murungu.
Kake kakiisha mwingine anainuka. Hiyo si pattern ya Mungu. Is an evil pattern.
Kiu iki pattern nthuku.
Ukiona
Ona
kila mwaka lazima mtu wa kwenu mmoja akufe, iliandikwa wapi?
o mwaka junthe no mwaka mtu wenu akue inayandiki iu pattern na ringi inya imweri jumwe pattern no mwanka yunikange.
Is a pattern. Na wakati mwingine ni mwezi fulani. Is a pattern. Lazima ivunjike. Ukiangalia maisha yako ukiwa huna pesa, mambo inakuanga sawa.
Otega maisha jaku ri utina mbecha mantu isawa mbecha chetonya
Pesa ikiingia, mzazi awe mgonjwa, mtoto awe mgonjwa, mtu mwingine apata shida hapo, ili isikae kwa mifuko yako.
muchiari akachua mwana achue mtu ungi one thina ikenda itakara kimoko iu i pattern no mwanka chunikange
Is a pattern. They must be broken. Maana huwezi kwenda mbele
na ntumbe gwita mbere
ikiwa mifuko yako imetoboka.
mikwe
Do you know hata kama unapata shilingi 10 10 kila wakati na ziendi zinatumika vizuri, unaweza kuwa tajiri.
no wethirwo
Lakini si kwamba ukipata 1900 imeenda, na si kwamba shetani anachukua fungu la 900. Mungu anatakanga only 10%, lakini shetani anakujianga yote.
Murungu enda gicunjĩ 10 lakini nkomejaira bionthe nukumenya atia
Do you know what? Mtu akigonjeka hata kwako saa hii aende ambiwe anafanyiwa scan.
mtu ajue inya gwaku thaa iji etathithua scan
Do you negotiate with the doctor? Unaambia daktari, anasema daktari augire scan, ultrasound irenda 2,000 na consultation ya daktari ni 2,000.
nwire daktari ukelewa
Utaongea, utanyenyekea, utasitafuta.
ukainyia wichwe kauma iyo injira ya kugwikira hasara mirango ino tukuinga riitwa ria Jesu ati wona mbecha mbecha chikura
Hiyo ni njia ya kukuweka hasara. Hiyo milango ndio tunafunga leo katika jina la Yesu. Ya kwamba ukipata pesa, money grows. Kuna mtu mmoja Mkikuyu aliimba, sijui alikuwa na roho, alikuwa amekamatwa vizuri na roho, akasema anataka apewe shilingi ya kike.
kwi Mugikuyu ainire arende
Unajua ya kike anaona kama ya kiume haitaweza kumultiply, ya kike ndio. Mimi naomba Mungu atufungie milango ile shetani amefungua.
nkoromba Murungu atwingire mirango iria nkoma arugurite
Watu kwa familia yako wakikaa mwaka wote hakuna ambaye anaenda hospitali.
antu familia yenu bakara mwaka junthe batiwa gwita cibitari kuthugania mbecha ititumikangi
Do you think hiyo pesa itatumika mahali pengine? Si inawezekana? Kwa new pattern unasema hakuna mtu analazwa hospitali wa kwangu kutoka leo.
itiumikana kipata ni njeru ukauga guti wakwa mama cibitari gwetu kuma narua Murungu akatharima mugate jwetu na ruji patani njeru mugate jwetu na kweberia mpachwa kihema chetu.
Mungu atabariki mkate wetu na maji. New pattern, mkate wetu na maji na kuondoa magonjwa kwa hema yetu. Exodus 23:20 25.
Exodus 23:20 25.
Hello?
Halo
Unasema Mungu atabariki mkate wetu. Ukikunywa maji unasema Mungu umesema umebariki maji na mkate.
twanyua ruji ukauga Mungu nugwete nutharimite ruji na mugate ukakara na wendo na family yaku bukaromba amwe iu ipatani njeru
Halafu mnakaa na upendo na your family. Mnaomba pamoja. It's a new pattern. Kuna wazee hapa waombangi na wake wao kutoka leo, they in the new pattern.
kwi akuru batiromba na ekuru kunarua kuma narua ipatani njeru
Jioni pale kabla mkule chakula mnaomba. A family as you pray together, kuna vitu vitaachiliwa kwenu.
mbere butare burombe burombe amwe ta familia kwinto bikare kwa kwenu
Mtu mmoja wa Mungu aliongea kitu nikaona ni kweli yako na revelation. Akasema wakati unamfikiria bwana yako mambo mabaya na unamfikiria, hiyo ni mbegu umempandia na itaendelea, hiyo ni mbegu, si umeipanda katika anga yake ndio itamtafuta.
rĩrĩa ũthugania mũkũrũ kuma twamai iu mbegu amwandire iu mbeu na utamianda na ya muchwa nikio tikuthugania kagura mwandire mbeu iu kuma narua chanuka mantu ikirundu ugokwa nokwa gutiomba iguntunya
Akasema kwa nini ufikiria anaweza nunua gari? Umpandie hiyo mbegu. Kutoka leo chanuka, mambo ni kiroho. Sema wangu ni wangu. No one can tunya me. Naona vile wandana mnachukua mchezo. Hii mambo ni kiroho.
mantu jaija kirundu ukauga na bakwa ibi ngote mukia
Unasema watoto wangu ni vichwa si mkia. Wako na favor kila mahali.
bena kwenderwa kuntu kunthe
Wamezungukwa kila mahali. Kama kuna kitu unaangalia katika maisha yako kwa mambo hiyo nimetaja, kuja hapa.
kwethera kwi gintu gutega ki maisha jaku ki mantu jau ndageta ijaja.
Ndio.
Maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako.
I am an overcomer because you overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer.